Naam,
Dokta, habari?
sorry yako.
Salama, unaongea na Mama Randwa hapa Kimara, Dar es Salaam.
Naomba kama dakika 10 hivi.
Karibu.
Kitu gani na kitu gani kilikuwa kinakusumbua kabla ya kula dawa yetu?
Kabla ya hii dawa, kabla ya hii dawa nilikuwa nasikiaga tu kuchoka choka, kuchoka choka, alafu usoni pia haya mabadiliko yani nimepata baada ya kunani, baada ya kuanza nini, baada ya kunywa hizi dawa.
Hizi dawa zetu.
Yani usoni, si unaweza kukutana na mtu barabarani ukasema huyu hapa anakunywa dawa, yani nani fulani hivi.
Mwili kama umepondekana, umelika, nyama zimelika na uso unakuwa mweusi.
Eh, eh, mhm. Kwa hiyo baada ya kutumia dawa naona ule upondekaji ule unapotea. Mm.
Okay.
Mm. Hata miguu ilikuwa membamba zaidi ya hivi.
Ilikuwa imekonda sana.
Mm. Mimi dawa nimeanza muda mrefu, nimekunywa dawa baadaye zikaja zikanizuru kabla ya kuingia kwenye second line. Kwa hiyo zilinizuru sana. Kwa hiyo kwenye kutoka kule
Kitu gani na kitu gani ambacho kilijitokeza wakati zimekuzuru?
wakati wakati mikono haikuwa hivi, hata mishipa ilisimama hivi. Mishipa ilisimama usoni ndio kulikuwa yani haiwezekani. Kwa hiyo ndo nikaingizwa kwenye second line. Sema sikumbuki mwaka sasa ni nini. Ndio nikaingia kwenye second line. Kuja kwenye second line ndio kidogo
Lakini kabla hujaingia kwenye second line walikubadilishia dawa mara ngapi?
mara moja waliponitoa huko kwenye nani,
Lakini wakati wa changamoto hizi wao walikusaidia nini?
wao walichonisaidia ni kunitoa tu kwenye ile dawa nyingine na kuniletea kwenye second line basi.
Lakini zile
Hakuna kingine wanachokusaidia.
changamoto zote zilikuwa zinakukabili hawakuzitolea jawabu.
Hawakuzitolea jawabu. Mishipa ilikuwa imesimama kabisa, miguu nakwambia kama vijiti. Ndio wakanitoa sasa kule kuleta kwenye second line. Nilipokuja kwenye second line ndio kidogo ile mishipa ikawa imetoka. Lakini mabadiliko ya usoni nimepata baada ya nani, matumizi ya dawa.
Ya hizi dawa zangu. Tumepata negative lakini sio nzuri sana.
Mm.
Lakini huwezi kumwambia mtu huyu ni positive.
Mm.
Acha tutengenezee dawa usafishe,
Mm.
alafu tupime tena. Tumia kama mara mbili hivi.
Kama mara mbili.
Ingekuwa bado ni positive, ningekuweka muda mrefu.
Mm.
Nataka ile ukiondoka uondoke umekuwa negative, lakini kipimo chenyewe kinasema negative, lakini kwa mbali unaona kama haionyeshi ishara positive, lakini kuna weusi weusi kwenye kipimo.
Mm. Mm. Kwenye kipimo.
Sasa huu weusi si vizuri uwepo kwenye kipimo, nataka kipimo kiwe tu safi.
Mm. Mm. Mm.
Hata hivyo dakika hizi ni dakika 6, ukiacha mpaka dakika 10, 15 kitakuwa safi, lakini ni vizuri utumie mara mbili
Mm. Mm.
ili ukiondoka hapo utaingia kwenye programu ya mara moja kwa muda wa miezi 3. Sasa na swali moja,
Mm.
wakati dawa zimesha kuletea matatizo, umekonda, hali mbaya, wao waliamua kutoa huku kupeleka huku.
Mm. Basi.
Swali langu linakuja hivi,
Mm.
wakati hali imebadilika, umekuwa mbaya, dawa ulikuwa unatumia kwa mujibu wanavyotaka au ulikuwa hutumii kwa mujibu wanavyotaka wao?
Mm. Ah, nilikuwa natumia.
Kwa nini ukawa unaathirika wakati unatumia dawa kwa mujibu wa wao wanavyotaka?
Aha. Wakasema hivi, hizi dawa tunavyompa mtu, hizi dawa ziko za aina nyingi. Tunavyompa mtu, hatuwezi kujua huyu hapa itaenda kumnani, itaenda kumzuru mpaka atumie kwanza. Hakuna kipimo cha kunani, cha kusema huyu atumie hii hapa, alafu na huyu atumie huyu, huyu itamzidi, hakipo mpaka watu watumie kwanza.
Na huyu atumie hii.
Nikamwambia kwamba naona watu wanakuwa nani wengi wa aina hiyo. Akasema watu ni wengi, sasa hatuwezi kuwabadilishia wote, kwa hiyo wengine tunawaacha tu hivyo hivyo, wenye tunawaacha jinsi walivyo.
Mnawacha jinsi walivyo.
Mm.
Mnawacha jinsi walivyo.
Sasa tunawabadilishia wangapi? Tunawacha jinsi walivyo.
Kwa maana hiyo
Mm.
sikuelewi vizuri.
Mm. Hii hali ya kuharibika ambapo nilikuwa nimeharibika mimi.
Kwa
Nikamwambia mbona naona watu ni wengi wanaokuwa hivi? Akasema hatuwezi kuwabadilishia wote, wengine tunaenda nao tu hivyo hivyo. Mm. Sio wote wanaozulika, ni wachache, lakini huwezi kuwajua kwamba huyu nani. Hakuna kipimo cha kusema huyu nikimpa hizi mbele kwa atazulika, hakipo. Kwa mtu mpaka akazulike kwanza ndio unakuja. Sasa hakuna kipimo.
Mpaka mtu akadhurike kwanza, alafu sasa okay, umeshaenda umedhurika, kitu gani kimefanyika kuondoa kwenye kudhurika ukawa salama?
Eh. Mm. Ndo anabadilisha tu dawa sasa, sema nakupa sasa hizi hapa ndo second line hii hapa. Aha. Na alisema hii hapa ndo ya mwisho, hakuna nyingine.
Inabidi nikuhoji sana.